Sawa, yeah.
Najua kuna some female wenye wana watch mnaweza jam, lakini acha niwaambie tu ukweli.
Yeah. Ni tumetoka tukaenda hivi tukapata msichana ameanguka chini, ni kama
Na kuna some
There are some people
ako chini.
white companions.
Kuna white guys hapo like four guys ndio, na msichana mmoja black mwenye
Yeah.
black
alikuwa ni kama ako na yeye, na huyo dem yuko unconscious.
Ni trust yourself kwa sababu you have the best ingredient at heart. Ushaona bro, kenye unataka kupika ati leo ajisikia sijui uongeze kitunguu saumu, usiweke kitunguu saumu, sijui nini, usifanye nini.
Yeah, waambie basi kamera ndio ile pale. Yeah.
Hiyo ndio true shit.
Yeah.
Alikuwa anauliza maswali, mimi sasa nishaingia, like unaniuliza nini?
Sasa unataka yeah.
Wale kule tushaelewana, mimi naingia, unaniuliza maswali gani? Mimi nimenyamaza.
Yeah.
Ananiongelesha, mimi nimenyamaza.
Yeah.
Hao basi zangu kufika, naenda akasikia akaniita tena, akamwambia sawa nakam.
Yeah. Yeah.
So akajam juu mimi ameniongelesha hapo kama 5 minutes, mimi siongei.
Yeah. Na
So ile nimegeuka naenda akanishika sweater. Tena ilikuwa ni hii ya black. Wapi ni
iko wapi? Iko sawa.
Nimeanika kule kwenye kamba.
akanishika akanivuta nyuma. Mimi kugeuka bana.
Na hivyo ndo tunaanza Konnekt Podcast mazee. Kama unavyocheki niko na Mwangangi, the Ngangi star himself, au sio?
Yo. You know who it be.
Yeah, alafu hapa kando niko na The Menace, au sio?
Kubali.
Dennis, msela wangu wa nguvu, au sio?
The mess.
Ba.
Hebu waambie kitu jamaa.
Yo, what up?
Yeah, huyu jamaa ndio mara ya kwanza, hii ndio the debut.
Mi bana, hii ndio debut yangu kwa hii podcast.
Mazee.
Zimepita nyingi bana.
Zimepita kibao, it's about time mazee.
It's been
Na minute, yeah.
Yeah man, yeah man.
ndio hiyo imetokea.
Karibu.
Dennis Don Menace.
Yeah. Kwa tunafaa kufanya hii podcast na huu peke yake, lakini huyu jamaa
Yeah.
Kijana wetu ameshatokea bana.
mazee. Na hii mic ilikuwa kwamba
Simwambia lazima Mwangangi awe hapo bwana.
Au si?
Ah, da.
Lakini iko sawa. Ama unasemaje?
iko sawa. Yeah, iko fit.
Yeah, iko fresh, iko fresh, iko fresh.
Iko fiti kabisa.
Hao jamaa ingekuwa naona hizi vitu ziko juu ya meza. Da, sijui ingekuwa. Hawaoni
Bana.
Afadhali hawaoni.
Mazee.
Ni bana.
Wangetujudge vibaya.
Wangetujaji mazee.
Na si kwa ubaya.
Episode 19 ndani ya Tuko Mahali Watamu, au sio? Kama kawaida.
Yeah.
Yeah man, like, subscribe, J dot ndo mimi, Konnekt Podcast, kazi yetu ni kuentertain, kuinform. Unajua saa zingine hizi ma intro wanasahau, lakini nimeipiga sasa, au sio?
Yeah man.
Shawaambia sisi ni kina nani. Kwa hivyo tupige story ama vipi?
Bana.
Kabisa, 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 kabisa.
So Sami, tuanze na hapa. Is it okay to
To what?
cheat?
It depends. Circumstances, nigga.
Is it allowed? Unajua mademu wanafikiria ukiwa in a relationship, wanafikiria machizo ya kukutana wanabonga hivyo, wana plan how to cheat ama wana cheat, waona?
It depends.
Wanafikiria ni kama ni kitu ambayo huwa iko part of our nature tu, yani like we are cheaters mazee, hivyo ndo tunakaa.
We're not cheaters.
What are we?
Lakini it depends, yani. Sometimes circumstances lead us to do stuff that we are not supposed to.
Unajipata tu.
Sasa, yeah, unajipata tu.
Unajipata tu.
Bana.
Yeah, inakuwa ni bahati mbaya yani. Ushaona, eh? Oh, eh.
Umeshukua red handed lakini bahati mbaya.
Umenipata pants down, inabidi pale unielewe yani. Sikuwa ubaya, sikukusudia.
Au sio? Circumstances ka gani? Kama yeye akikucheat ama
Sasa sitaki ku get deep yani into that shit. Manake sometimes
yeah.
unajipata yani you don't have an explanation of what you're doing yani at that time.
Innate, kwa hivyo watakusema ni innate, ni part of our nature yani.
Yeah. For men, for women
Kwa hivyo
itabidi, for women it's a big question. For men I don't know what I, sijui, labda wanaume wanisaidie hapo kwenye comment section hapo.
It's hard. Bana, check. Ni ngumu bana.
au sio?
Ni ngumu bro.
Manake angalia,
Ni ngumu.
Unaona nini? Si ati tuseme haiwezekani.
Ama ngoja kiasi. Unajua nili notice kwenye ile episode nyingine tulifanya na Sami ilikuwa na mkata maneno fulani. Kwa hivyo hebu maliza hiyo thought yako.
Inategemea umenipata position fulani ambayo sikuwa fresh, alafu nikafanya something stupid yani like cheating on you.
Yeah. Okay, kwa hivyo ni circumstantial. Si okay.
Sometimes it's circumstantial, sometimes I don't know.
Kwa hivyo
Maybe jamaa nisaidie pale kwenye comment section, lakini saa zingine sasa sitaki kuchangia, yani sitaki kusema mengi yani.
okay. Yeah. Sawa, sawa. Deno ulikuwa unasema eh?
Yeah.
Mimi nilikuwa nasema
Yeah.
kucheat na ni okay, wewe unataka kuiweka ni kwa wanaume na kwa wanawake ama general?
Ah, for men.
For men one is different. Lakini for women pia ni
For men, okay. Ni different juu unaona kwa nini? Ni tofauti na unaona ukikuwa na mtu.
Yeah. Yeah.
Acha nikupe mfano, uko na glass, uko na maji.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Hii glass watu wameoshaosha mikono wengi.
Yeah.
Hiyo maji unaweza kunywa?
Z.
hauwezi.
Sasa unaona sasa hapo, let's put it in the female way.
Shika. That's the same example I always like to use.
Alafu
Glasi yangu ya maji, wewe pia nao wakati unanipatia umeweka vidole ndani. Wafikiria nitakunywa kweli?
hiyo kama ina feel vulgar, acha tuweke hivi.
Yeah, man.
Ah, si vulgar.
Sa,
Akisa.
Juu unaona nini?
lakini it makes sense, ndio?
Yeah.
Makes sense. A lot of sense.
Sasa ni saa 8 za usiku bro, tunaruhusiwa kusema chochote.
Unaona ukiangalia pia kwa wanawake pia wako na shida moja.
Yeah. Yeah.
Mdemu wewe pia akikupata wewe ni vajo sijui nini haujakulana sana.
Inakuwa tena wewe ndo uko na issue.
Anakuwa yeye ndio hapo sasa ndio mfano inakuja ni wewe imagine uko na gari mpya.
Yeah.
Hii ni gari mpya.
Imeingiwa na watu.
No, hii ni gari mpya.
Jamaa na mifano time.
Alafu
Msikize, msikize, msikize.
no, hata tuseme
Tuambie.
Gari ni mpya alafu.
ni gari, hata tuseme ni gari mpya.
Yeah.
Hii ni gari alafu pate iko na dereva mwenye ako na experience.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na yule mwenye hana experience utapea nani wewe?
Yeah. Mwenye experience.
Exactly.
Hivyo ndio female wataenda.
Siku zote.
Enyewe jamaa amesema
Na gari yenye na gari na upate gari mbaya
Even the females.
yeah.
yenye imetumika na watu wengi, upe dereva mwenye hana experience, si itamshinda.
Hana itamshinda, lakini upate gari mbaya,
Exactly.
Yeah.
dereva mwenye experience
It's very true.
Itapele
itaenda, si ndio?
Yeah.
sasa ndio hapo sasa. Hiyo ndio.
Cheki basi, enyewe huyu jamaa amesummarize kila kitu basi, hata
Very true. Very true. Yeah.
But pia acha tuende tu hiyo cha kujitetea.
yeah, avoid kushikashika hii kitu bana. Huyu jamaa
Kando na hivyo pia ni circumstantial tu pia bro. Kuna situations zingine kama mwanaume bana. Tuseme ni kujipata. Kama sijui juu
Circumstantial sasa.
yeah.
check.
Anasema avoid circumstantial shit, lakini anakwambia instances zingine ni circumstantial.
Ni circumstantial.
As in, hiyo na uwezi ikikuja kwa female side huwe na hiyo inaweza kujipata, but yao inakuanga sijui inakuanga mbaya ama sijui naweza sema.
Ni kujipata enyewe, ni kama yeah. Hakuna kujipata kwa female. Ni venye sisi tunaiona. Sasa females huwa wanaiona the same way venye sisi tunawaona.
Okay. The reason kwa nini nakwambia inakuwa mbaya ni unaona for a female akuje
Yeah. Yeah. Hiyo story ya glass. Yeah.
achana no, like a female unaona dem ndo akuje akutolee panti akupe.
Yeah.
Yeye ni alisha make hiyo choice kitambo, like ni decision yake.
Yeah. Weza, yeah, tuweze zima hiyo ngoma la.
Dem kama hataki kukupa bro, hata ukatoa mita, hata ukatoa shilingi ngapi, hakupi.
Simu ya nani? Yeah. Yeah.
So dem akikuja akimake akikupea sasa hapo, wao kuna ile emotional investment hapo, ako emotional involved.
Kwa hivyo ni decision yake. Yeah. Okay.
Lakini wewe unaweza uko na dem, unapenda huyo dem tu kabisa, lakini unaangalia tu hey, huyu naye anakaa tu fiti, unataka tu upite tu na
Yeah, kwa hivyo si ati haupendi mtu wako, ni ile tu kuna kitu fulani ambayo una satisfy, si ndio?
bana.
Ego.
Ni ego.
Sio ego tu pekee yake.
It's mostly ego. Kwa sababu gani?
Okay. Yeah.
Kama you love someone, si ndio?
Yeah.
You like someone.
Yeah.
You are invested in that someone.
Yeah.
Not just anybody.
Yeah.
This someone.
Kamera iko pale, eh?
I know.
Yeah.
No, this certain somebody.
Yeah.
It might be a Kadzo.
Yeah.
It might be a Priscilla. It might be a Mwende.
Yeah.
It might be a this Mali chick.
Bwana. Yeah.
Beautiful chick.
Yeah.
But this investment makes you and do a lot of shit.
Yeah. Like cheating?
No, not just cheating.
Oh, okay. Yeah.
Stupid shit.
Like
When you pass the cop, you tell him, fuck you motherfuckers, fuck you, ain't do no job enough.
Just, I'm telling you, the stupid shit you will do for love.
Ngoja, ongea kuhusu nini hapo? Which tuongea kuhusu? Oh, okay.
Ushaona?
Yeah.
Alafu in the end, this motherfucking person breaks your heart. You get me?
Yeah.
The type of shit you'll channel back to her.
You will do. Yeah.
The same type of shit she's trying to say.
How?
Ama
How?
kwani what
Lakini ni kama ume understand tofauti labda.
Oh, utofauti man.
lakini angalia, it's the same type of shit.
How? Like if she
You like this person, sindio?
Yeah.
And then everything just falls apart because this person disappoints you.
Kwa hivyo tuseme you liking that person inaweza changia tu wewe cheating ama?
Not just cheating, doing a lot of shit. You might even kill a bunch of niggas for this bitch. Same kind of bitch before she breaks your heart and ndo
Lakini cheating, sasa tuongea kuhusu cheating pekee.
Sasa nimeget
cheat.
Oh.
Ushaona?
point yake.
Okay.
Yani you will break a lot of shit for this one type of bitch.
Ah, okay. So you have invested, huu ni mdem umependa kila kitu, lakini anakuja na kufanyia ufala.
Na ni mostly huwa lazima
Hiyo kitu by the way inakufuck up.
Oh, hiyo ndio inaweza kulead kufanya kitu kama hiyo.
Inakufuck up.
exactly. So no man, most bitches will lead you to do that
Inakufuck up.
Kwa hivyo swali langu ni turudi pale kwenye ile swali.
type of shit.
Is it part of our nature ama ni circumstances?
It's part of our nature.
No, okay,
Yeah.
When you're disappointed, when you're
acha tu
Yeah.
disappointed, when you're,
It becomes the natural. Huh?
yeah.
Okay.
let me answer you this.
Let me angalia, ngoja nikuulize swali.
Yeah.
You're my type of nigga, si ndio? And then you get me gossiping about you.
Uh-huh. Yeah.
I'm saying Jay is a puny nigga.
Lakini hiyo sasa itakuwa yeah.
Ngoja. Jay, yani naongea in a type of way that wewe uko in a weak state of mind ku apprehend ama ku comprehend kenye najaribu kusema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ushaona, inakukoroga mentally.
Yeah. Comprehend na comprehend.
Ushaona?
Kuna kama vocabulary.
Unaona, lazima uapprehend, yani uone kama unaweza kucomprehend kenye najaribu kutalk about.
Yeah. Sawa bro. Hii episode ni kali.
Ushaona? Ushaona?
Yeah.
Yeah.
Hata sija edit.
Ili kucomprehend unamaanisha kwamba angalia, unaweza take it mentally.
Hii ni kali. Okay.
This nigga is what he is saying about me, yani
Yeah.
Sir, let me put it this way.
worth. Ushaona? Wacha Deno ongee.
Let me put it this way.
Yeah.
Na nini? Na this
Niko na moderator hapa. Huyu jamaa ana translate kenye wanasema.
no,
Wacha Deno I put it into his own words.
Ah, sawa.
najua kuna some female wenye wana watch zinaweza jam, lakini acha niwaambie tu kweli.
Yeah.
Ladies don't want a gentleman sijui nini na nini. Acha nikwambie, mdem akijua eti kumbe kuna kamtu huyu pia amechukua interest ya huyu ndo atawakada, lakini eti wewe ndio ukitoka job unaenda tu kwa nyumba sijui nini, uko predictable nini na nini, unamfanyia kila kitu, atakuona tu fala.
Yeah. Anataka kupelekwa nduki nduki ama? Yeah, direct.
Lakini kidogo unaona madem
Lazima atakukalia.
Yeah.
they crave watu hiyo drama, they crave that hiyo drama, that drama for them
Yeah.
Drama
Yeah.
ina spice up vitu kwa so akijua tu kuna kamtu hivi man,
Relationship. Yeah. Pia yeye ana work hard kiasi.
yeye pia anajua, unajua kwa akili yake they are very competitive in nature. Kama kuna species yenye wapendani ni wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume bana tunaweza pendana.
Yeah. Yeah, definitely.
By ni ukweli.
Yeah. Kweli kweli.
So yeye akijua anajua so akiona like anajiuliza huyu bitch ako na nini yenye mimi sina.
Yeye dem mwenzake anamchukulia kama compare, unajua siku zote. Yeah. Mazee.
So basi sasa wewe ukika bana hiyo siku atakujamia, lakini bado kwa akili yake yenyewe niko na mtu hata
Kama ni haga squat. Yeah. Yeah. Yeah, hata up game kiasi.
but kama hakuna bro, anakuona hii ni fala hii mwanzo. Alafu unajua
Kwa hivyo anaweza kuend up even cheating on you kwa sababu you are just a loyal nigga.
juu for them, unaona for them they date higher.
But then, unajua how many nice guys wanaachwa?
Yeah. Tutarudi hapo. Yeah.
Unajua ni how many nice guys wanaachwa for just being nice.
Ni wengi nice guys finish last bana.
Lakini angalia those good guys, just be on your brutal era.
Kwa hivyo what are you advising young men out there?
Yeah. And I say,
Be brutal, take.
I don't just be
yeah, and I say that softly. I'm not kidding. For real. They know will concur. They know, I know you will have the truth to say. Don't be good, guys. Don't be soft.
No, okay.
Be on your brutal era, motherfuckers.
Be
Yeah. Just be brutal. Be on your workout and shit. Look for your money.
Lakini ngoja, hiyo kitu nasema Hebu wacha nimsaidie huyo jamaa once and for all.
And there are good bitches out here.
Yeah, lakini angalia.
Shida ni the bad ones outnumber them. Huwezi jua 'cause imekuwa sahii, imekuwa trend kama wewe ni baddie, wewe ndo the shit.
Yeah. Yeah.
Sasa unaona ati wewe unaenda sherehe, unavaa venye unafaa, sijui
Yeah. Kwa
Don't look for those bitches when you're unaenda sherehe.
bana, at the end of it all, bro, wewe ukitaka kuoa sahii, Sami, wewe ukitaka kuoa sahii, hautataka mtu mwenyewe atakuja hapa kwa nyumba uko kwako ati hakusikii, si anataka kwenda out, no, yeye hakusikii, hawezi kakufanyia shit, aprovide shit.
yeah. Yeah. Anataka kwenda out.
Yeye anaona juu yeye ako tu venye yuko na ako na hiyo pussy, ah, it's okay, ndio hiyo anaona hiyo ai bro,
Yeah. Ako it's okay, I should.
Lakini angalia.
Kwa hivyo she should bring something to the table.
Not just something, not just something,
cannot bring something. Ah, no, I don't mind providing, but
Yeah, okay.
more than something on the table.
how is your character?
More than something.
Exactly. Yeah, the
Oh, okay. Oh, the character.
How is your character?
character, the character.
Oh, okay.
Hey, are you obedient?
Oh, okay.
Juu mimi
Yeah.
Not just obedient.
unaona,
Can you listen to me when I talk?
Okay.
cause unaona nini,
When I tell you,
Take notes.
how female things think, how female think and a male think.
yeah.
For me, I'll think logically.
Tofauti.
Unaona nini, nimeamka leo, nimeona maybe kuna pahali kwa nyumba ile sink iko loose, iko loose.
Yeah. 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 Unafikiria, yeah, how to deal, how to plan.
Mimi aya, niko na spana kweli ama do I have something
As a
Yeah.
ya kuikaza?
man, as a man, as a man.
Sina. Yeah.
Huyo dem yeye kuamka kufikiria, akiona hivi ataanza
Hata jam.
thinking yake inakuja, kwani mimi sina
Na wewe,
Sina mwana, eh.
mwanaume kwa hii nyumba?
no, Charo, Charo.
Ai, kwani huyu hawezi tengeneza?
Yeah. Yeah.
You won't have to call a plumber. You will have to think of ways, yani, to
Yeah.
Exactly.
devise.
Before you call the plumber.
Yeah, ndo hapo, before you call the plumber, you devise
Yeah. Umecheki.
Yeah.
means.
You see a problem, you want a
Yeah.
Exactly.
solution.
Yeah.
But for them, you see a problem, you look for more problem, then you overthink. After that, you go back. Sasa, how do we solve this? And that's after 2 days, ume overthink, ndo unakuja kuuliza, hey, but then,
Yeah. By the way. Yeah. By the way, uliona leaking tap, ukaenda ukaguzaguza ukaona imesolvika.
Lakini angalia, neza exact, you can
Yeah.
that's how it is.
sort this shit.
Yeah.
Ni kama bradhangu mdogo, when we had nothing to do, wakati ambao mzee wangu amekuwa sick and I'm serious with my shaving shit.
Yeah. Yeah. Tuko on the pod, yeah?
Bradhangu, yeah, I know.
Yeah.
Bradhangu alichukuliwa na mchizi fulani anaitwa Gunga Salim.
Yeah. Yeah.
Shout out to, yeah.
Shout out to big up Chonyi mwenzangu.
This nigga bwana.
Si ndio msela?
Yeah. This nigga.
Sola nyama biro.
Solanyama Biro, Salim Biria huyu alimchukua bradhangu akamfundisha nini?
Yeah.
Hiyo art ya plumbing.
Yeah.
Bradhangu akakuwa fresh, akawa anaweza get to eat yani from that shit. That's the same way bradhangu alikuwa anaweza kunisupport me as his older brother.
Yeah. Okay. Yeah.
Unacheki, manake at the time I couldn't bring something on the table kwa sababu I'm still yani na grind yani.
Tutafuta. By the way, big up, shout out to the hero of the night. Au sio? Big up.
Exactly.
Tulikuwa tuko hivi tunatoka, tunafaa kurecord podcast na mchizi. Huyu jamaa ametoka dili kazini. Amefika ikabidi tutoke nje for a stroll.
For a stroll bana.
So Lanyama Biro mazee, his art yani of shit alifundisha madogo wengi wametoka ground sahi.
Yeah. Yeah. Okay.
Ushaona this nigga
Mi hata shout out ilikuwa ni kwako bro, our hero of the night.
I know man.
Kuna demo alikuwa ameblack, lakini big up pia.
Bana, udem bana.
Lakini Biro, Tsola Nyama Biro mwanangu, this
Yeah.
Before hata to
nigga
Yeah.
move from hiyo point, bado tuko still kwa my boys, but sahi for a man ukuwe tu, it's important to have a skill, kuwe tu nayo.
Yeah. Yeah.
Mimi
Okay.
unaweza fanya anything with your hands.
no, not just with your hands.
Yeah.
Sahii hata ukikuwa na degree, unaona kitambo people used to make money juu they had skills. Unaona kama plumbing, electrician, wewe ni dereva, hata ukakosa kazi kwa ofisi nini na nini, lakini uende pahali you have this, you have a skill yenye unaweza fanya hivi, ukikuwa nayo hapo, ai,
Fuck. Mtu asipo unaenda tayari una cheki. Huko plumbers unapita una block choo bro na wanakuita.
Na
exactly.
Yeah.
unapata do mrefu mwanangu.
Mazee kwa one block choo ni
So
We just ngoja.
tao 3 bro.
We just imagine 1500 to just a day 1500.
Nishaifanya.
bana,
Ah, ni tao kama ni okay.
Achana na taa, na taa una
Yeah, nakupiga tu
1500 tu.
1500.
mahesabu yako.
Yani cheki, ile umeenda mahali kwa clog choo, umepata hiyo 1500 na juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu tena uko na a promise
Tunaanza hapo, wajua huwa inaanza hapo. Yategemea pia na how much ime block na how dirty,
And how hiyo system iko ama
and who the people are.
yeah. Na pia unajua wacha niwaelezee kiasi how to you have been itwaje first hand unaona information.
by the way, you have been okay.
Ile design unajua kuna mahali utaingia, ona kuna some areas ikiblock, unajua tu hii ni ile mti na pipe ile ya kusukuma, itaenda isukume hiyo kitu.
Iende.
Yeah, lakini sasa saa zingine ni blockage zingine ambazo you have to dive in with your hand.
You have to put your hand.
What the fuck, man?
Yeah, you have to put some gloves.
Yeah, man. Kwa hivyo the price changes.
Fuck.
Yeah. Kwa hivyo
Hapo ndo ina go up to 3,000, 4,000 a day.
hapo sasa, yeah, mapeni mazee. Unajua si kila mahali unaweza ingiza ile.
For hata si a day, for a couple of
Hata kando na hiyo.
Yeah.
hours, bro.
Saa ingine huwezi pata ile pipe, ona. Na pia kuna mahali kwingine huwezi ingiza ile pipe.
Sasa
Mimi
Kwa hivyo na unaona kabisa ni hii kitu ambayo una, yeah, ambalo linafaa ku
sometimes unaweza pata maybe ni stone, maybe ni jiwe kabisa limeingia ndani.
that's fucked up.
Na wewe sasa pale umeingiza mkono.
So talking of that, but hata venye huyu jamaa mwenye alifunza huyu brako alifanya kitu fiti.
shout out ama jamaa, big up, eh? Na, yeah.
Skill. Ah bro, skill.
Skill ni muhimu.
Skill.
Yeah.
Naona, yeah, on the same mazee. Uona sahii dunia ambayo tunaelekea, broda. Uona hata kama hii profession yangu tayari. Mimi nawaambia hata wale machizi. Hizi vitu zingine zinaenda ni hata nyinyi wenyewe mnajua, mmesoma, mmemaliza. Vitu ambazo watu wanafundishwa kule shule, hiyo curriculum, unaona?
Bana.
Ni yani ni most of it ni information ambayo hatu get. Sawa, information, there's no information which is bad. Knowledge si mbaya, lakini unakuta hauwezi apply mahali popote mazee. Unaona?
Lakini angalia J
Alafu
Ukimaliza nataka
yeah.
J na Reno.
nikucorrect. There's some information ni mbaya.
Alafu
Wewe ukimaliza niulize why.
cheki, unaona, angalia.
J na Reno, ngoja J na Reno.
Yeah.
Kuna information tayari is good for us.
Cheki, ngoja, angalia before.
Umeona kama vile tukiwa na Davis ile time, Davis Tosho.
Yeah. Yeah, sasa tumetoka.
Tumebonga naye madesign fulani.
Cheki, before tufikie hapo bro, nilikuwa nataka kusema kuhusu hiyo story yenye tumetoka hapo hivi tukapatana nayo accident. Lakini endelea nayo alafu tutarudi hapo, yeah.
Endelea.
Alikuwa sema Davis, Davis Msela alisoma nao, tumekutana naye pale nje ya supermarket.
Mimi hata nilikuwa nataka kusema imenipotea.
Sasa asa cheki, tumetoka hivi tukaenda pale tukapata kuna accident. Lakini before accident, huyu jamaa haikuwa accident, ilikuwa, yeah, by the way, haikuwa accident.
Haikuwa accident, hakuwa. Udem amecollapse.
Hatuelewi hata ilikuwa nini.
Udem ameanguka kutoka, amecollapse akiwa kwa pikipiki.
Wacha tu analyze.
Na bado hatujamcheki bado otherwise, maanake tulikuwa tuna plan kwenda kumcheki kwa hospitali lakini tukacheki
Asa ti context, juu jamaa akiangalia akisikiza hii podcast ataona tuna jump all over.
Unaona akiwa kwa
Context ni tumetoka tukaenda hivi tukapata msichana ameanguka chini, ni kama ako chini.
and yeah, kuna some white companions.
Kuna white guys hapo like 4 guys ndio, na msichana mmoja black mwenye
Yeah.
black.
alikuwa ni kama ako na yeye, na huyo dem yuko unconscious.
Man, pulse was good.
Tukifika pale tukapata daktari kwanza amelewa.
Yeah, kuna daktari on the scene, alafu ambulance, daktari amelewa, alafu kuna ambulance inakuja.
Lakini daktari amelewa.
But nilifeel pulse was
Yeah.
Manake
good, alikuwa na pulse ilikuwa, unajua kuna pulse nyingine unapata iko weak, but hiyo una feel hata venye alikuwa na breathe, alikuwa na breathe good.
Pulse ilikuwa fit. Iko weak na faint, yeah. Sasa issue yake ilikuwa ni gani
lakini cheki sasa, lakini noma ni doctor yuko disoriented.
yeah.
Ay, yule doctor alikuwa maji.
Na the savior pia yeye naye.
Yuko disoriented.
Ah, wewe alikuwa disoriented vibaya.
Ushacheki, eh?
What was
So no one, where's the fucking
Where's the fucking doctor?
Where's the fucking ambulance?
doctor? Where's the fucking ambulance?
Ambulance.
Yeah, that's what we had to ask.
Yeah.
Lakini the fact is,
Wote mali huko afa kushukuru msela.
I hope she's okay, bana. I hope she's okay, wallahi.
lakini angalia, ilibidi manake angalia yule manzi
Yeah. Alikuwa unconscious.
But lakini itabidi tufuatilie hiyo story.
alikuwa ko, you know, most check, si kwa ubaya jamaa, sijaribu kukazia Wakenya ama najua mademu mko na hustle zenu tofauti, lakini angalia, be careful of sex tourists, please.
Yeah, alipelekwa kwa Irulu nadhani. Yeah. Yeah. Hata kuna wengine ni worse than sex, bro. Wengine ni wako na
Be just careful, my
Ma predator.
cheki.
sisters.
Angalia on that point kuna hawa walami wanakuja huku. Sisi tumekuwa watamu mazee. Tunaona wako na mafetish zingine out of
Bana. Za
Noma,
this world.
upuzi.
noma, noma, noma. Yeah, out of this world, mazee. You just have to be careful, please.
Hata huo dem weza kuwa nini amefanya ameblack. Ukifikiria hiyo Watamu inaweza kuwa ni nini?
Maybe
Inaweza kuwa, yeah.
Labda kuna kitu amepewa.
acheki ni
Labda kuna kitu amepewa.
Inaweza kuwa hata amesniff.
overdose of drugs. Huyu ni demu ambaye hajazoea kupiga hizi drugs.
Yeah.
But then, na huku na huku kuna hizo by the way.
Allegedly, yeah. Yeah.
Unapata demu ampigwa ketamine, hajazoea ketamine.
Amepewa bana.
Maze.
Ketamine ni kiki ya farasi ile bro.
Au sio?
Bro, take.
No.
Ile ni drugs zingine hatari hata unachanganyiwa
Wewe kuna unaona huko Malindi?
Yeah.
ninja.
Unaona Malindi?
Yeah.
Kuna mdem fulani, sitamtaja ni nani.
Yeah. Waweza mtaja pia.
Ah no.
Anaweza nisu.
Achana tu na huko Huko Malindi.
Yeah.
Alikuwa best yao. Alikuwa na tablet fulani.
Yeah.
Unaona Piriton venye inatoshana vile. Lakini Piriton iko yellow. Hiyo tablet iko orange. Sijui ecstasy ama nini.
Uh-huh. Yeah.
Wanapiga pills bro.
Unasikia?
Wanapiga vitu eh.
Unaona Piriton venye inatoshana hivyo.
Yeah.
Anakata half of it, anameza. Bro, anakwambia hiyo unachangamka ni kama yani umepiga jaba ya kama 500 hivi.
Mm.
Yaani unachangamka.
Yeah.
Unacheki?
Unaenda hivi kwa bar.
Yeah.
Hautaki hata bia sijui ngapi, unaweza piga bia moja ama mbili the whole night.
Yeah, bia moja.
Na bado si ati ita last the whole night.
Ninja. Sisi si unakumbuka tukipiga mzinga nje ya ile club. Alafu tukiingia ndani kila mtu anapiga bia moja moja, yani zinashika as fuck.
Throwback, yeah. Hizi zile za ndani. Yeah. Information haikuwa inafaa kwa out there, lakini sawa.
Sasa imagine mtu amepiga pills tight, amepiga
Yeah.
Bana.
pills kali kali, alafu ameingia club anapiga mzinga.
Hata unaweza muuliza hiyo pill ni nini, hakwambia hajui.
Hawezi huyu mtu. Hawezi kukwambia ni mchizi anaweza
Mi hiyo jina sijui ni ecstasy.
Inaweza kuwa ecstasy
Bro,
kuingia pale akapiga
bro.
ai.
ecstasy, akapiga maybe ma blue pill pale, alafu akatoka pale.
Sasa yule demu ukiangalia za kwa nini maybe.
Yule manzi anaweza kuwa maybe amepatiwa line moja ya cocaine.
Yeah, probably, yeah.
Probably.
By the way, venye alikuwa huko,
Yule demu check ile state alikuwa.
Lakini cocaine inakuchangamsha hiyo ama?
Cocaine mwanzo inakuangusha namna ile.
but check. Sikia, unaona nini? Kama it's your first time, hata line moja una OD. Vibaya.
Unaona yule manzi
Vibaya sana.
Alafu yule mwenzake alikuwa
tayari vile alikuwa yuko unresponsive mpaka tukamshughulikia haraka.
Alikuwa wewe unasema nini? Juu, sorry.
yeah.
Vile tuliingia alimweka kwa ambulance.
Anyway.
Hii mguu, juu hii mguu ilikuwa ina shake. Design ilikuwa ina convulse design yenyewe mpaka nikashangaa nikamuuliza huyu.
Alikuwa unajua ana breathe, unaona hii tumbo inafura. Check yule demu alikuwa hiyo breathe.
Yeah.
Design ya kwamba unaona hii tumbo ikipanda ikirudi, inapanda inarudi.
Exactly.
Kwa hivyo ni kama alikuwa ameisha nguvu kabisa, ni ile
Alikuwa yuko responsive. Ushaona? Yeah. Alikuwa ni nguvu hana.
Na check.
alianguka according to venye yule mwenzake.
Alafu sisi kumweka kwa ile ambulance ile haraka haraka ile kumweka.
Yeah. Yeah.
Maanake wale jamaa wangechelewa pale.
Walikuwa na zuba zaidi.
Walikuwa wamezubaa wale jamaa.
Nilikuwa nimezaa.
Na ule mzungu pia alikuwa hataki kuingia.
Mpaka
Ulimwambiaje Kitaliani aingie kwenye gari?
nawaambia ati wanaambia pale ati tumesimama pale nje, wewe ndo uko responsible for this fucker.
Yeah.
Alafu unasema no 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 menini.
No.
No me fate, no, no me fai niente, no, no fai
No mi feste. Ah, non mi fa
Umefanyete.
niente.
niente.
Oh, sijafanya kitu.
Nashangaa the fuck. Wewe umekuwa na huyu manzi for the longest time. Get in the fucking ambulance and
Longest time bro tumewapata sasa.
Wewe unajuaje?
hata kama wamekuwa pamoja mpaka yule demu
Yeah.
Juu
ameOD on that shit.
Yeah.
unaona ule mdemu mwingine alikuwa na ule mzee.
Kuna ule mwenzake. Yeah.
Ule mzungu unaona vile
Yeah, kuna mzee pale amore nini.
Ndio yule kijana alikuwa yajiweka kando, alikuwa advise na yule wenzake, anaambiwa angalia, itabidi umetake responsibility.
bana
Wale walami kwanza
Oh, hataki ku take responsibility.
walijiweka kando.
walijikusanya.
Ndio pale nilipomuita
Ulicheki? Yeah.
Lakini mi cheki, mi unajua kwa nini naona alikuwa amekaa kando?
alikuwa ashakubali. Alikuwa ashakubali.
Yeah.
Afrika alikuwa tumejaa pale. Watu walikuwa wamejaa.
Yeah, alafu jamaa yuko loud. Where's the fucking what?
Ule nikaumia vicha bana.
Lakini angalia, phone check, ngoja nikwambie kitu.
Sleeping Beauty.
Ni Sleeping Beauty for real.
Yeah.
Kwa sababu
Na
Prince Charming.
gani?
alikuwa amevaa white bana.
Angalia.
Mazee, ilikuwa bado tu
Maybe yule check, si kwa ubaya.
Huyu alikuwa mkristo kila.
Like fuck what these niggas are saying.
Bro.
tuende kwa Irulu.
Lakini angalia, si kwa ubaya, yule manzi angepata response ya haraka kama tungefika pale haraka.
Yeah, tuende kwa Irulu. Yeah.
Kwa sababu gani?
Yeah, walikuwa wamezubaa.
Lakini okay.
Wale watu walikuwa wamezubaa.
Let's put the
Lakini walipigia ambulance at least.
Walikuwa wamepiga ambulance, lakini kitambo ambulance itokee sisi tumefanya too much.
so let me ask you, nilikuwa nataka kupea props to hiyo shout out to hao jamaa ambulance juu hatukukaa sana hiyo ambulance imefika.
Yeah.
So my question is, oh, my question,
Ile ambulance yake pale karibu bro, ndio maana imefika haraka. Namjua ule mchizi, ni very incompetent.
Lakini angalia,
Akuja nifuate, niko na issue
mi
lakini ni mara ya kwanza tumecheki ambulance ikikaribia kwenye scene
naye. Yeah.
na okay,
Cheki bro.
faster.
hatukukaa sana pale.
Ona ile ambulance, mimi niko na story nayo, niko na bifu nayo ile ambulance ya Watamu, na wakiona wanitafuta.
Najua, lakini angalia, at least leo walifika fast.
Yeah. Wanaweza comment walifika haraka.
Na it's for another
Yeah.
Leo walifika.
African girl, not
Yeah.
Oh, leo kufika walifika mapema.
just an African, not just white
Mimi nilishangaa hivyo.
Lakini kwa sababu gani ile gari inalala pale broda nawe?
woman.
Si gari huwa inalala hapa kwenye hii.
Okay, sawa.
Ni poa ilifika mapema, lakini sisemi na
Ilifika, haikuwa na shit ndani pia kitu kingine.
yeah, alafu ule mchizi amefunga stretcher ndani ya gari.
Lakini at least it, lakini angalia, at least ilichukua huyu demu ikampeleka hospitali.
Bana.
Imemsaidia.
Maybe sahi mahali ambapo tumefika tunafanya hii podcast, tunaweza kwenda kuconfirm kama huyu demu yuko fresh ama hayuko.
Yeah. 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 Kama jamaa anamjua alienda kwa Erulo, I think.
Yeah.
Watuambie mazee, Thursday, ni Thursday usiku, si ndio?
Shout out to huyo queen bwana, lazima awe amesurvive this queen.
Thursday, leo ni 28 ama.
Alikuwa na, yeah, we hope amesurvive mazee, 20th, yeah.
This queen survived.
Sasa hata ni saa 8 za usiku msee.
Bana.
Twendeni Erulu, twende tukacheki kama yuko fresh.
Ah, check wewe tulia usijali.
Sasa hata saa 8 tunaenda kuangalia nini bro?
Yeah.
Ukiulizwa wamjue yuaitwa nani? Hatumjui, alikuwa amevaa dress ya white.
Hata umjue. Ni relative. Wajua walevi wangapi?
Lakini sasa ndo sisi mavigilante.
Wame black out. Mazee, lakini ilikuwa weird man.
Bana, wewe unajua
Yeah.
Ilikuwa
Tuwe.
tulitoka at first tulikuwa tunajua ni accident.
tulitoka
Ndio maana alianza kusema mimi sasa nikauliza huku kama nikamwambiwa huyu alianguka tu.
tukafikiria ni kuna nini?
Ah, bana.
Kutoka kwa bike.
Alafu sasa wazungu wenye walikuwa nao wamefreeze.
Wametulia.
Like what the fuck?
Ah, bro, lazima freeze zile wale watu wenye walikuwa wako pale.
Yule daktari unajua for once nilikuwa nafikiria ako na wao pia.
Alikuwa yuko drunk.
Mi at some point du alikuwa anamzuia.
Alikuwa yuko drunk. Yule daktari alikuwa yuko ni kama ambaye yualipwa.
Alikuwa anaambia ngoje.
Lakini what do you expect bro?
Ah.
Daktari angalia.
Daktari is not supposed to be like that.
Daktari hapa Watamu saa hii saa 6 za usiku daktari atakuwa yuko sober kweli?
Bana. Bana.
Wewe mwenyewe.
Unakuwa sober ya nini?
Half of the people wenye walikuwa kwa hiyo situation walikuwa wako high.
Hmm?
Oh, hata I think everyone according to your victim. Sasa ni ile
Hiyo Prince Charming ndo alikuwa zake ziko mbele.
mazee level. Sasa ni yeye followed by the doctor.
Prince Charming ni nani?
Unacheki?
Prince Charming ni wewe
Sasa
Walifika ukatawanisha kila mtu eh?
mazee. So get it.
Niliyofanya mkawa on toes.
Bana.
Mazee, hadi inabidi tujimix.
Where's the fucking ambulance?
Where's the fucking ambulance?
Mazee.
Bana.
Yeah, you have to be like that sometimes, yeah.
Oh, hii ni episode 20, nilisema 19.
Bana.
Mazee, unajua ndo nafikiria sasa hii.
Nilikuwa nataka kusema lakini nikadhani maybe nikadhani utazichanganya na ile ingine.
Nilisema 19 kweli bana. Azi, haiwezi changanywa. Hii ni special mazee. Episode 20 mazee.
Kabisa.
Jamaa wanasema ati kufanya episode paka nini, funga hiyo zima hiyo ngoma kwa sababu ya copyright maneno.
Najua.
Oh.
Nikipost, yeah. Lakini ndio hivyo mazee, hii ndio ma podcast ukifanya na masela wako lazima ujisikie kuweka ngoma at some point.
Bana.
Sasa cheke. Nilikuwa nasema lakini hata itasikika most likely juu nitakuwa nimeedit hiyo background.
Ah, hapana.
Nilikuwa nasema episode 20 mazee.
Yeah. Yeah.
Kufika 20 ni ngumu mazee. Kufika hata episode 3 watu wanasema huwa ni ngori. Sasa
Yaani juu ya kupost ama juu ya
yani huwa ni ngori kukeep hiyo consistency.
consistency?
Na wanasema pia ukifika 3 kufika sijui 10 ni ngori, na ukifika 10 kufika 20 ni ngori. As in ku give up, yeah.
Mtu anaamua naona Okay.
Sasa hivi tuko 20 mazee. Target ni nini?
I'm hoping you're not going to put all these parts in the
Ndani yote iko ndani ya podcast mazee.
Nini mbona?
Yeah, man. Hata hiyo yenye umeniambia hii tayari iko ndani mzee. Wana issue nyingine ya yenye. Yeah, Konnekt Podcast. Hebu sina maisha ya kusema mazee.
Connect, connect. Jamaa, subscribe, subscribe, subscribe.
Bana, subscribe. Mimi huwa nacheki notification.
Yeah.
Naangalia tu, nacheki.
Hit the bell.
Yeah.
Hata kama huta watch the whole thing, fungua alafu uandike kitu, sema
Hit the bell, subscribe.
Bana.
nimeona kazi or something.
Wait, kwa nini usisubscribe and we have the best content in Watamu?
Mazee, hata ni
Bana man.
We post.
Kilifi County man.
Yeah.
Waweza fungua ni peg tu hii bro.
Yeah, we got that.
Iweke hapo.
Yeah, no.
Iweke ita interfere na yeah.
Clip. Jamaa, subscribe-ini. Kwa nini msisubscribe kwa Mzee Kipara?
Mazee.
Hichi Kipara hichi.
Cheki, huyu jamaa huwa haget chance ya kugusa hiki kipara changu mazee. Hiyo tu ndo hatafanya tena hivyo.
Bana.
Subscribe guys.
Alafu
J dot J D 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
half of this podcast nimeshinda nikitengeza hii mic mazee.
Bana.
D D D D D D J D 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 dot.
Unajua, achana na hii mic. So hii lazima i make the cut, au sio?
Lazima.
Konnekt Podcast.
I would say yeah.
Kwa hivyo Sami, hebu niambie issue fulani mental health ya mayangi bro. Maanake hiyo ni kitu ina affect mayangi.
Bana.
Avoid juu inasikika. Acha nikupatie headphones usikie.
Okay.
Sikia ukigusa hiyo mic venye inasikika hapo kwa headphones. Alafu tuambie kuhusu hii mental health.
Guys,
Si unasikia ukigusa mic? Sasa iachilie usikie.
yeah, najisikia loud and clear,
Sasa unakufanya fanya hivi. So sikia venye ina sound kwa mic.
very clear.
Au sikiza ma ukiguza guza, so sikie.
Hata usiguse tena, it's very
Sasa si ndio usiguse.
Wewe ndio usiguse sasa bro.
clear.
Yeah, itabidi tumalize hii pod ama vipi?
No,
Ah,
Ama unaambiaje Deno?
it's very nice to hear myself.
sasa let's say oh,
Hatuwezi maliza saa hii lakini.
Angalia Deno, tupatie
yes.
Mental health.
Yeah. Alafu ndo mimi ni summarize.
Mimi kenye naweza sema kuna mtu aliniambia there are more mental health patient in the society than in the hospital.
Sawa. Than in the hospital. Okay.
Juu mental health sahii iko in our African way venye tumekuwa raised. Ai, wewe ni mwanaume unakuwa depressed kitu gani? Wewe enda piga mjengo rudi nyumbani.
Lakini cheki bro.
Unaona like
Lakini tumesema angalia.
Very true, very true, very true, Dennis.
Tumesema hivyo mara mingi. Sisi kama Waafrika, our parents wamekuwa hivyo hivyo. Hawa hiyo story ya mental health.
And I was getting there.
Na pia sisi kwetu kwani haisongi bro.
Ndio nakwambia.
Yeah.
You see,
I get better.
the reason why nasema the reason kwa nini nilielewa venye wale naambia kuna more mental health patients kwa society than wenye wako kwa hospitali ni juu sisi vitu zenye zinafaa watu wana notice enyewe huyu hapana, huyu jamaa huyu kuna kitu namkoroga.
Yeah. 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 Yeah.
Tunaona we kuwa tight bwana, achana hiyo puzi.
Yeah.
So that's the African way. We can improve kama tukiona like nione yenyewe huyu jamaa huyu J hayuko fresh, wacha nimuulize shida ni gani.
Yeah. Kama problem. Yeah.
But
Sense.
Uh-huh.
kuliko sasa mimi nakuona na nasema
Too much sense.
nasema naenda huko nasema je siku hizi mwanzo unaona
Excess sense. Jamaa sema una make excess sense.
unaona kwa society ya sahii atakuona maybe ufanye kitu ataenda ataanza badala akae ajiulize yenyewe shida nini, like a notice, anaweza enda aanze kusengenya, oh je siku hizi ameanza kutumia sijui hivi, oh je siku hizi ako hivi, like badala ya kuthink like mbona huyu jamaa hajakuwa hivi,
It's too much sense. Kwa hivyo tuseme tuko na different ways. Yeah, by the way, hii si normal for yeye.
hajakuwa hivi, like huwezi niambia eti utaanza tu kulewa leo ama kutumia kitu within one month ukuwa unatumia excess mpaka ikuwe na kufanya una act vibaya.
Yeah.
Addiction takes time, like ndo kama ni pombe kufanya umess up, hautaenda uanze kunywa mzinga leo, utaanza kakota, utaanza kidogo kidogo, na hiyo kitambo ndo hiyo kuanza ufikie quarter sasa ndo inakufanya hivi, umepiga kama mwaka hivi.
Yeah. Yeah.
Lakini with mental health issues inakugonga within months, unaona tu in a month mtu anaweza kuwa is okay. In 2 weeks time unakuja unamuona huyu jamaa hapana.
Yeah. Yeah, chunga hiyo kamera.
He's not okay.
You know,
Iko chunga kamera nini? Naona ina shake.
sasa badala afikirie wanakuja wana judge.
Yeah. Yeah.
Pia kuna hiyo judgment. So mental health ni kitu watu wanafaa kujua.
Kwa hivyo tuseme ina affect watu wengi. Na mimi sana nataka sasa kwanza tucheki kwa in terms of young men kama sisi, kwa sababu ina affect
Watu wengi bro.
Lakini angalia Jay, some young men like us tunasuffer your shit, yani inwardly.
kila mtu. Yeah. Young. Yeah.
Ndio hiyo.
Na huwa inaanza ku affect men wakiwa at this, wakiwa yeah.
Hauonyeshi mtu. Cheki, alafu sasa cheki, sijamaliza.
Niambie.
Ukisuffer inwardly, huambii no, siambii J, mimi kama kimundio naumia kama mimi.
Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Siambii no kwamba angalia niko na shida ya ngiri.
Ego ama.
No, yeah, huwa ni ego mostly.
Mhm.
Yeah, very true. It's the ego.
Mm.
And another thing is self-preservation.
Hiyo ni fear of judgment hapo.
Exactly. Maanake angalia, jana amerudi college, nikimwomba mia ataniona nini? I don't know if you get, yani, I chose to choose that, and I chose to give that example, yani for a certain,
Hapo.
Yeah.
J, maybe anadili na loan fulani ya serikali, ni mwalimu wa serikali, ushaona?
Yeah.
Kama kuna shit ana go through.
Ushaona?
Yeah.
Najaribu pale namwambia angalia, naomba angalia kama 3000, 4000 urgently. Juu mfanyikazi wangu kule Kenyani amepigwa na ng'ombe, ameumia.
Yeah. Actually loan hata si ya serikali, ni ya, unajua vile umesema hivyo ndo nimefikiria like it's just a deni, yani just a loan yenye
Yeah.
Yeah, just
niko nayo tu yenye inanikoroga akili.
Yani just alone, yani yeah. So una
bana.
Yeah, nakuget bro.
get sasa. Yeah.
Umenifanya nimepiga mahesabu.
Sasa namna hii alafu napiga mahesabu vile naweza kukua extort kama 5000.
Yeah, bike ndio hiyo.
Si kuextort mzee.
Yeah. Kukutoanisha, kukuboronga.
Ni hivyo hivyo. Mnacheki ni ku extort tu.
Yeah. Yaani kipopote yani kuna 500 inatoka that side.
Nataka huyo mchizi, nataka anipatie 5,000 ama hata 3,000, alafu Deno ama Njoroge ama Saimo.
Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Naweza mtoa at least Huyu nikimtoa 500, Simon nikimtoa 200, alafu Njoroge nikimtoa 700. Sisi zimefika 3,000, 5,000.
Kwa hivyo check. Kwa hivyo kitu yenye mimi naelewa ni history ya mental health yenye inakoroga watu, especially men, mainly ni kwa sababu ya how we respond to it. Ona, see the cause ama ni mainly ni kwa sababu ya venye watu na react the society
The society na sisi na mwenyewe pia venye
Yeah.
yeah, venye una nini.
inakugonga zote tu, both parties.
Unaona kama boy child uko expected to provide.
Yeah.
Ushaona? If you don't,
Sasa the way you react to those thoughts, kwa sababu everyone is yeah, ndio inakuletea hiyo mental health problem.
not just thoughts, to all those problems. Ushaona? They know umerelate na uko college, si ndio? Mimi nimerelate na mimi ndo niko kibarua daily. Huyu ameajiriwa kama mwalimu wa permanent, ana relate kivyake daily. Unacheki? That's three different perspectives. Unaona?
Kwa hivyo how you react to the problem,
Is how you are perceived with the society.
lakini wajua it's all about yourself, si ndio? Kwa sababu society haitaki kuperceive vipi, bruda.
It's not just about yourself. It's about how you treat the problem, how you solve the problem, how you get rid of the problem. Sure.
What if you cannot get rid of the problem?
You are taken as a weakling.
How do you react? Sasa hiyo ndio my issue, ni how you react to you not being able to take care of the problem.
You become depressed.
Ona, hiyo ndio sasa inaleta hiyo mental health disease, kwa sababu wewe cheki, wewe kuna umeshindwa kulipa bill fulani, unacheki, hii inaweza ikukoroge, uona, ama how you react towards solving that problem ndo itaonyesha kama you are suffering from this thing, kwa sababu unaweza amua, cheki, wacha nikae na ni worry about hii, ona, ama unaweza amua wacha ni share hii problem, na ukishare hiyo problem tayari ni half solved saa zingine, mara nyingi, si ndio?
Lakini angalia.
Ama mimi ndo naicheki tofauti.
Mimi for me, venye unasema eti how you react to the problem ndio inafanya mtu, mi naona kenye naweza sema ni factors nyingi zinafanya
Zinachangia at the same time.
juu unaweza shuku venye wewe uta react, unaweza react vibaya, lakini the people around you wakuelewa, wakusupport, wakusaidie, hiyo uta go in a good direction. That's environment.
Kwa sababu ya
That's people around you. Kuna wenye utaact hivyo venye unaact wakuchukulia vibaya, making it worse. Alafu angalia na environment yenye wewe uko, does this support? So si ati ni kitu moja.
Kwa hivyo si about wewe peke yako, pia inahusu everyone, yani tuseme everyone.
It's about the people around you.
Unaona as a person, for wewe unaweza ona like venye wewe unaishi ni wewe ndo una affect nini, lakini kuna vitu factors nyingi zina affect venye wewe unaishi, environment yako, kazi unafanya.
Oh.
They know is right.
Kama unaishi environment mbaya utakuwa mgonjwa mgonjwa. Kama iko fiti hautakuwa mgonjwa.
Itakuchangia kweli.
Kama
They know is very fucking right.
uko na kazi poa nini na nini utanona, lakini kama umesota nini unakapitia utakonda, si ndio? So
Yeah.
Yeah.
it's many factors ndo zina contribute to hiyo. Na sasa for hiyo ni yani ndio sasa yani hiyo ndio mtu ako affected alafu you go namsaidia.
Okay. Yeah.
Hey bro, vitu mingi zinakuwa included hapo.
Okay, nimekupata mazee.
Very true. Very true.
Umeongea fresh mazee, na majamaa pia kwenye podcast niko sure ameget your point vizuri venye Deno amesema, si ndio?
Yeah, Dennis Charo, a very wise motherfucker.
Yeah man.
Not just wise man.
I know, I know.
Sasa
This hii ni vitu okay. For those who don't know, mi nasomea OT, si ndio?
Yeah. Nilikuwa nataka, yeah.
Occupational therapy.
Hata nilikuwa nataka kuenda hapo kwa sababu kwenye hii podcast wajua how do you get the bag?
Okay.
Which is it, yeah.
Yeah, how do you get the bag?
Wewe tuende hapo. How do you get the bag?
Yeah.
Because so far
Kwa sababu kuna different ways of getting the bag, unaona? Alafu unaona kama tukiongea kuhusu professions, unaona? Kama mimi tayari unajua my profession, unaona? Lakini pia naweza claim I am also a professional artist, unaona? Kwa sababu najua all the aspects zenye ziko kwa compose na nini.
He is. This nigga a rapper. Ah, wewe unajua nilipata mafans wako juzi mazee, nikiwa nimechill pale kwa Brudameni.
Sasa Wanasemaje ama
Yeah, man, I met you motherfucking long time. Once, man.
Yeah, sasa as in kenye nasema ni don't as in kenye ona hizi ma tuseme career choices si kitu yenye inaweza ikaku define, ona.
This nigga was different.
By the way,
Yeah.
Si kitu yenye hata mi venye wanaona si kitu yenye nafaa kukudefine, kwa sababu ukienda mahali, let's say kwa stage ama mahali popote, useme, "Hi guys, my name is Jamal Sanga and I'm a teacher," unacheki?
yeah.
Yeah.
Kuna venye tu watu wataniona some type of way, lakini nikiwaambia "My name is Jamal Sanga, I
Watakujaji, yeah.
A rapper.
do this, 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 this," ona, as in kuna venye nimejitangaza more than nikisema ati juu, unacheki, kwa sababu wewe ni more than your career choice, unapata?
Wewe ni mwalimu tu.
Especially
Lakini
In career,
sisi, okay.
J.
about career in Kenya, mi sioni.
Yeah, especially, ngoja kwanza nimalize. Especially kuna wale watu wenye wame choose their careers, si ndio? Na kuna watu wenye hawaja choose their careers.
Hiyo ndio ina happen in Kenya sana.
Na exactly, na sasa hiyo kitu hata mwenye ame choose his career, bado mimi sitaki kumdefine as
The pro
Deno the occupational therapist, unaona? Kwa sababu mi najua, nakujua Deno, nakujua, like najua kuna mambo, si ndio?
And you know Mwangangi the chef.
Sasa kama wewe najua, sasa tuseme kama wewe ukienda msee mwenye anakujua kama chef, mimi ni Mwangangi, mimi ni chef, kuna venye tu anajua wewe ni chef, unaona?
Yeah.
Lakini mimi ambaye nakujua, najua you are not just a chef.
I have a different personality.
There's maanake tukikuchukua wewe na Nyambu, Nyambu pia ni chef ama nani ni chef, lakini tukiwaweka pamoja hivi,
Huwa anajua kutengeneza vile videsign hivi kama hivyo.
unacheki, Nyambu ni actor, ona,
Yeah.
Unaona sasa?
Nyambu is a very good actor.
unacheki?
Nyambu is a very good actor.
Na hata hiyo ni, na hiyo bado ni one side. Tunaweza mwangalia pia kivingine tukasema is a polygamist, tunaweza sema, si unacheki, as in sawa,
Nigga, don't put that in your segment. Don't put that in your segment.
as in ni hypothetically, wapata?
Please. Yeah, hypothetically.
Tutaki kufuta kazi mzee.
Ah, no, you shouldn't put that in his segment. Yeah, that shit, man. Fuck that.
Yeah, sasa ndo hapo like ndo maana cheki,
Hey, nigga. That's some serious shit.
yeah. Ndo maana nilikuwa nasemaje, ndo maana kwa hii pod swali ni how do you get the bag?
Yeah.
No, si ati what is your si ati what is your job, bona, kwa sababu leo waweza kuwa unauza maembe, kesho unauza ndizi.
Me, I get the bag. Listen, I must start saying how I
I get the bag bana.
Huyo ana yeah, sawa, tuambie.
get the bag. I'm a chef.
Washakusikia, lakini tumekuwa hapa on several podcast, lakini mwenye hajasikia, mchizi ana spin ma design, au sio?
Yeah. Yeah. I'm a hot kitchen chef and I don't do a lot of shit. Yani, don't expect that I'm going to save your day, but yeah, but
Culinary artist, unaona? Unaona, in any unaweza icheki bado in kuna mwingine atasema exactly hivi venye na as in different ways of looking at people.
Ah.
Kuna mtu atakwambia, yeah, mwingine atakwambia hata mimi I'm not, don't call me chef,
yeah. And you should call me a chef.
ama call me.
I am a chef, but the only thing is, let me spit on that shit.
Okay, that's good.
I'm gonna get nigga, you're gonna have to edit this shit.
Nikuuliza swali lakini
Sema.
Angalia, mimi kama chef, angalia. Oh fuck, this shit cut out. Mimi kama chef nakwambia nini? Trust yourself, kwa sababu you have the best ingredient at heart. Ushaona bro, kenye unataka kupika ati leo ajisikia sijui uongeze kitunguu saumu, usiweke kitunguu saumu, sijui nini, usifanye nini.
Yeah, waambie basi kamera ndio ile pale.
Hiyo ndio true shit. Ushaona recipes,
Yeah. Huyu jamaa hataki kunisikiza mazee. Chef, you have the best ingredients at sawa.
itabidi sasa heart. Ushaona, you have the best ingredient at heart.
Yeah.
Sometimes you feel like it's enough with two cloves of garlic. That's enough. Unaachia hapo.
By the way, cheki, wanapo kwa cloves of garlic, kuna venye huwa na feel kama tuseme kama ni food ya tuseme mimi, hata kama sisi watatu ama mtu mmoja vile, na feel kama one clove of garlic ni enough most of the time, unless Kama tuseme niko kwa nyama pale, naweza piga mbili.
Yeah.
Unaonaje hiyo story?
Ni ukweli.
Garlic iko na ka taste
Sometimes angalia.
Si ndio?
kake nini, iko na ka
Lakini ukiweka, naona ukiweka kama na feel kama mbili ni na feeling kama inakuanga na feel tu, yani kama inakuanga more most of the time.
Unaona garlic.
Yeah.
Garlic ni fresh mwanangu, alafu kuna taste inaweka kwa meal, kila kind of meal.
iko na ka taste kake fulani. Ukiweka garlic kuna
Yeah.
Unique.
taste utakuwa na.
Sasa sometimes inabidi usipitishe kipimo.
Au si?
Inabidi yani sometimes
So wewe as a chef wewe
Yeah.
yeah.
unaona, wewe kama chef unaona tunaweza fanya nini?
Eka kama meal inahitaji clove moja ya garlic, eka clove moja ya garlic.
So utajua aje nataka clove moja sasa?
Kama meal inataka clove
Hiyo ndio swali.
unajua at heart, kama nilivyosema, yani kwa moyo.
At heart, si ndio? Sawa. Yeah.
Ushaona, sometimes inataka kama clove mbili peke yake, eka clove mbili peke yake.
Sawa basi. Aha.
Ushaona, eh? Ukizidisha pale, yani angalia, umeharibu.
Kwa hivyo mkitaka chef msela machizi sahii high season pia wao wanatakanga private chefs
Umeharibu.
Bana.
ama Airbnb.
Tuko kina Mwangangi, angalia, unatuona ndo sisi tuko na J dot.
Wengine, yeah. Yeah man. Connect nao mchizi, au sio?
Yeah. Connect mzee.
Yep.
Podcast yenyewe inaitwa Konnekt Podcast.
Connect.
Kwa nini usi connect na machefu?
That's the goal. Let's connect. By the way,
Kuna dereva hapa professional, kwa nini usi connect na yeye?
angalia, cheki. Sasa si unaona kenye nasema sasa. Hata wewe naweza cheki. Huyu jamaa ashaniletea mbaazi. Naweza sema pia ni mkulima. Lakini sasa kuna mtu mwingine hasa unacheki.
Ni mkulima, sasa ni mkulima.
Sasa si unacheki.
Nalima.
As in kuna venye if you hata we mwenyewe ukicheki Sami, hata kuna venye sawa ina unajitangaza ukisema like your profession, lakini bado ni kama pia unajilimit pia. Naonanga hivyo kwa sababu huyu mtu anaona, ah, okay, there's nothing more this guy can nini.
We can do a lot of shit, bro. We can, yeah, we young, we lack connection.
Yeah.
We lack connection, that's the truth. Kama uko out there, alafu hii kitu itakuwa online, alafu unaona vijana wanaitisha opportunities, wanaitisha chances, alafu unakaba, mazee, you're a very bad person.
Sawa. Yeah, mazee. Yeah.
Bana, wewe ni mzee uko hapo
Tuna masela
Yeah, wewe ni mtu mbaya.
unakaza kazi.
kama Saimo wako na
Yeah.
Bana, unakaza
madegree mazee, na tuko nao tu.
Mazee, tuko na mabest, tuko na degree and shit.
kazi. Si uende nyumbani ukakae.
Mazee.
Unaona vijana kama sisi tupatie opportunity, bro.
Bana.
Uko na shule yako unataka kuanzisha, kuna J dot hapa. Uko na physical therapist anatakikana majuu, kuna Deno.
Kuna mchizi fulani.
Kuna chef anatakikana majuu, anaweza cheki mavila ama all that shit.
Ah,
Kuna Mwangangi.
cheki basi kuna nini, kuna huyu jamaa Mombasani alishikwa ameforge certificate msee.
Ushaona?
Na tena certificate ya KCSE
Ya nini?
Joho.
si Joho.
Si hata Joho pia alipatikana.
Sasa sijui allegedly, si ndio?
Ama bro, it was proven in parliament bana.
Yeah, I think so. Nilisikia, yeah. Okay. So I think
It was proved.
Sasa cheki.
it's a Mombasa thing basi ama vipi?
People be forcing this shit.
Si ilionekana.
Yeah, huyu jamaa ati yeah.
Lakini cheki negro. People be forcing this shit kwa sababu gani? They want a good life. Wanataka maisha mazuri.
Si okay, unaona kwa nini nilikuwa nasema skill.
Yeah. Yeah. Yeah.
Skill ni muhimu.
Yeah.
Sahii we are being forced on diploma degrees zenye saa ingine
Yeah, very true.
Zinaenda obsolete bro.
zinaenda obsolete.
Yeah. Zingine
Alafu
Yeah.
hazina maana.
education system yetu pia, like
Yeah.
Iko fucked up.
achana hata na Kenya, zile vitu necessary.
Yeah.
Wewe kuna ile time tulikuwa tunaongelea story ya education. Wewe bro, unakumbuka nilikwambia kuwa ulikuwa nakwambia, ulikuwa unasema eti hakuna knowledge yenye si mbaya.
Yeah. Yeah. High school, primary school met. Yeah.
Kuna knowledge nyingine ni upuzi.
Yeah.
Acha nikuulize swali wewe.
By the way, cheki, kuna knowledge ambayo tumepatiwa chuo inatukoroga.
Wewe sahii wewe Sami
Niambie.
Yo.
na je, niulize swali.
Yeah.
Yo.
Si tulisoma parts of an insect, head, thorax, abdomen.
Yeah.
Imekusaidia wapi kwa maisha?
Hakuna.
Wewe imekusaidia wapi?
Hakuna.
Like
Hakuna.
Cheki,
Labda tu kuelewa wale mademu anasema anaumwa na thorax, unajua?
acha na mademu.
yani unaona
Wewe mwenyewe tayari inabidi umejisaidia kwenye zoezi la daily.
juu unaona nini?
Juu unataka kuinua thorax, unataka kuinua abdomen.
Ndio unasikia kuna information nyingine ni kweli ni kama it was
It's fucked up, man.
Yeah.
inafaa kuwa tu by the way tujue, lakini ilikuwa imposed to us ni kama yani ni muhimu.
Yeah. Ni muhimu. Yeah, unajua kuna time nilikuwa nacheki juzi juzi Haaland anaandika kitu fulani kwenye show fulani YouTube. Venye alikuwa anaandika msa anasema ameshika ile kalamu akasema Sijaandika since sijui grade sijui 4 ama sijui grade ngapi.
Which means nini?
Hajui yani
We are living in a simuli.
hajui kuandika, bro.
Hata si similar, no. Ni kama
Yani it doesn't matter hizo vitu zenye tunapewa kwanza sisi.
Si ndio hapo tunaishi in a simuli. We
achana hivyo bro.
Yeah.
Unaona system yao ni kama unajua kuna places zingine, you're good at this, tunakusaidia uende kwa
Yeah. Ukiwa good at this na tuna concentrate only on that kwa sababu tunajua you are good at sisi, you are good at this, lakini unaambiwa wewe rudi ndani usome.
that shit. Ndo nakwambia we are living in a simuli. Ndo unapata pale, if you're a good driver, you get a job.
Yeah. Yeah.
If you're a good teacher, you get a job. If you're a good doctor, you get a job.
Yeah.
Sasa hiyo mimi ndio sitaki.
Sasa una hiyo skill ndo hapo kwa
If you're a good physical therapist,
yeah.
Bro,
you get
Ona
unaona nini?
the highest fucking job.
tuongee, cheki, tuongee kuhusu hiyo skill. Ona Sami, unakumbuka tukimada form 4 tulitengeneza ma bracelet. Unacheki skill, hakuna mtu amekufunda, as in si kitu.
Hiyo ni skill.
Si ndio hizi bracelet nimetengeneza hadi
Huwezi sahau, huwezi sahau.
Yeah.
saa hii. Si ndio hizi za mkono.
Sasa si unacheki hii, sijui kama nitengeneza.
Hii nimepatiwa na Deno hii.
Umepatiwa.
Hii nimepatiwa na Deno.
Umepatiwa.
Hii nimepatiwa na Martin. Hii nimetengeneza mwenyewe.
Sasa as in cheki, angalia, ona hata hatuja tukiguzia kama mtu akianza kujidefine na zile vitu zenye anafanya, ni vitu vingapi unaweza list? Ona na very few, lakini several.
It's very few things. Mwanzo kama mimi.
Angalia, it's good that you have some things zenye unaweza sema unaweza fanya, kwa sababu kama una kitu yenye unaweza fanya, ona, kwa sababu tukiwa high school Deno, wewe ulikuwa ni winga mwingine hatari kwa rugby.
Yeah. With your hands mostly. With your hands mostly. Mazee.
Hakuna mtu, yani hakuna tuseme ile ni kitu yenye wewe ungeweza fanya, si kitu ambayo mtu angeimpose on you, ama ile ni skill, unacheki, as in,
I didn't know mazee ungefanya lolote. And this nigga was so very good at it.
Nilikuwa nacheza scrum half though.
lakini tena
This nigga was so good at
Alikuwa
ngo scrum half.
it.
scrum half, sio
Okay, scrum half. I don't know the positions za rugby.
Alikuwa scrum half.
Mimi nilikuwa naona huyu jamaa tu anatoka nduki pale kando, najua ni nini, najua ni winga fulani, lakini na ngori. Sasa cheki, kitu nilikuwa nasema ni hizo skills. Hata mimi sahii bado ninataka ku learn more skills at this age, kwa sababu sioni kama niko na enough skills bado.
Kuwa na skill man. Usi for me, unaona for me.
Yeah.
Venye
Cheki, avoid kuicheza nayo, yani. Ongea tu yani. Okay.
unakumbuka kuna ile time tulikuwa tunatoka, tulikuwa tunaenda kudishi.
Yeah.
Na nikwambia school system yetu venye ilikuwa, hiyo school system ilitengenezwa kitambo ma 19 na 19 18 something.
Yeah. Slaves.
It was all about making educated slaves. Like from a young age unafunzwa routine yenye utakuwa obedient hata ukimaliza, yaani unasoma vizuri umalize uende wapi vile, uende shule, uende kazi yenye utaingia 9 to 5 hivi.
Watu utakuja kufuata. Yeah.
Sasa mimi personally, for me to be really honest, kulingana na vitu vya imefanya na sasa hivi imefika, mimi sitaki kuandikwa kazi.
Yeah. Yeah.
At the end of it all, hata kama nitaandikwa kazi, I'll have something on the side.
Saa zingine kuandikwa Deno.
Unafaa kuwa, yeah.
Deno. Saa zingine kitu ambacho kilitupeleka shule ni ku hiyo slave mentality shit.
Paper. Na hiyo paper tu sasa society sasa hivi ukikuwa na hiyo karatasi ndio hivyo.
Yeah, ukiwa na hiyo
Unaonekana
Alafu angalia, cheki, fikiria ni vipi sana.
karatasi ndio everything, lakini angalia.
Shule imetufundishaje vile tulikuwa tunasema usome umalize upate kazi, si ndio?
Upate kazi,
Upate kazi, ngoja, it doesn't stop there.
Yeah. Kwa ofisi fulani kubwa
It doesn't stop there. Ehe. Ufanye kazi mpaka uwe how old?
Uzeeke
70,
Exactly.
ndio retire.
65
Uretire upewe nini?
pension.
Pension.
Slaves ilikuwa the same fucking promise.
Same thing.
You work, eventually unaambiwa, walikuwa kama US walikuwa wanaambiwa nini?
Ni venye wako wanapewa pesa.
Utapewa sijui 50 acres and a mule. Yani kuna after sijui nini free your freedom, unapewa pande kama ni piece of shamba, yani unapewa pia wewe your own. Lakini wakati umeshazeeka huwezi fanya kazi anymore.
Huwezi hata enjoy.
Wamesha kutumia all your energy. Say end you work for
Sasa
The difference ni saa hiyo
yourself.
imagine J
Yeah.
hawakuwa wanalipwa.
na Deno. Imagine
Ni saa hiyo, tunalipwa, saa tunalipwa.
Sasa wanalipwa pesa.
saa hiyo umepatia kama 100 acres.
Hakuwa cheki, ngoja kiasi.
Huwezi kufanya shit for that 100 acres.
Cheki, walikuwa wanalipwa nini?
Wanalipwa the same way tunalipwa. Kwa sababu gani?
Bro, hako wanalipwa shit.
Sikiza, sikiza, wacha nikwambie kiaje yani. Wakimaliza kazi watapewa Kenya, tukaletewa sembe, carbs kibao, tukuwe na energy ya kuendelea
Fanya kazi.
Na pahali pa kulala.
Bonge moja la carbs na mahali kwa kulala. Na pia mmepewa privilege ya mnaweza tombana, mnaweza
Aleke.
Sasa umeletewa pale, kuna demo from the plantation
Sasa sikia. Sikiza sasa,
slave mwingine.
ameletwa pale.
acha sasa nikugeuzie.
Sasa ni ile salary sasa, breadcrumbs.
Sasa cheki, kulikuwa na ile sikia, kulikuwa na zile segments zile za slave kubreed na slaves wengine.
Hiyo pia
Ushaona wanazaa slaves stronger kushinda zile breed ambao ziko pale kwenye plantation.
Si ndo hapo amechekiwa ni Mkamba na ni Msapere.
Sasa zile alafu
Huyo anaweza tembea sana.
Na wewe utatembea pesa.
ushaona na huyu anaweza piga kazi sana.
Aza lima.
Yeah.
Wacha tu mix.
Ushaona
Yeah.
Bwana lima.
wanamixiwa wanakuwa a stronger breed, alafu wanapiga kazi tight.
Sasa Sami, acha sasa nikwambie, unaona nini venye nilikuwa nakwambia, naambia. Unaona hiyo slaves za kitambo walikuwa hawalipwi, lakini wanapewa food bure, pahali pa kulala,
Yeah. Yeah.
Ehe.
wanapewa hiyo enjoyment.
Sasa hiyo ndio ile
Entertainment,
Sasa hii
salary
hata kama ni pusi jamaa
imegeuzwa,
allowance.
anapewa.
unalipwa lakini ujilipie chakula, ujilipie transport, ujilipie nyumba, entertainment, kila kitu.
Cheki broda.
So
Sisi tunajilipia.
Si ni kama pale, angalia, ni kama pale employer anataka ujilipie NHIF, ujilipie KRA, ujilipie sijui nini,
Angalia. Cheki broda, angalia cheki. Sijui mbona unasema ujilipie broda. Nani yeye ndo anakuli. Kwa sababu gani?
anafaa yeye akulipie.
anakulipia lakini anakuweka hapo.
Unaona ile pesa sasa anafaa kulipie. Unaona ile payslip ukipewa pale kuna transport allowance.
Ehe.
Hiyo ni pesa amekulipia transport, si ndio?
Kuna a lot of
Kuna house allowance amekulipia keja, kuna
kuna transport
Kuna shaa
SHA ameshaichukua
allowance,
bana.
tayari.
transport allowance.
Itabidi ushikilie tu ya mic kwa sasa.
Mata ni moto, yani mata ni moto.
Moto. Cheki, yani just iwache tu yani.
Okay,
Si ndio?
Acha niulize swali.
Yeah.
I'm gonna keep my hands off this shit, man.
Sasa.
Acha niulize swali.
Yeah.
It's something funny.
Imagine hii ni ndevu.
Mtacheka tu.
Okay.
When you think of it logically.
Yeah.
So if you, I don't think deep pia ni sawa.
Yeah.
How many species are in this earth sahi?
Za
It depends on what you're
Of
binadamu.
asking.
not binadamu, of animals, insect.
Za binadamu.
Hizo species ni ngapi?
Ni nyingi kibao, yeah.
Ni nyingi. But out of all those species, ni species moja yenye inalipia kuishi kwenye watu alifaa kuwa waishi free.
Hapa duniani.
Oxygen, kila kitu.
Lakini sasa what, alafu sasa ukija kufikiria like what is money?
Kila kitu ni free, kila kitu ni free.
Ukija sasa ukianza kufikiria.
That's the hiyo sasa bro. Money sasa ndio ilikuja karibu kila kitu.
Unajua? Yeah, kwa sababu pesa ni pesa, unajua ni belief.
Pesa ilikuja karibu.
Yaani ni ile pesa mimi nikupatia uamini kuwa hii karatasi ni gongo, unacheki? Kwa hivyo wewe uende kwa
Na hii karatasi ni gongo, naenda pale.
Na hiyo gongo ukienda kwingine ni shilingi.
yeah, exactly. Ona.
Yaani
Na ni kwa nini kwa shilingi kule ikue gongo hapa?
huku eti jukule sijui pesa yao iko na value. Nani ameset hiyo value?
Na unajua saa hii dunia nzima pesa yenye tuna yani
Ni binadamu.
Tumie
tuna base on ni US.
ni deni.
Yani pesa yote iko tied to US dollar on
Sasa sikia basi.
Very true, very true.
internationally.
Okay. Unaona sasa hivi venye tunaishi?
Sasa kitu ngoja kitu yenye nakwambia, yani venye nataka kuambia.
Jamani, Comanches mbaya.
Sasa sawa, acha tutamaliza hii podcast sasa.
Nasikia unenge.
Cheki, kwa semaje, tunaamini kuwa dola iko na value, lakini dola haina value.
Iko na value, si tunaamini.
Sasa unajua dola kitambo tuliamini iko na value juu iko na gold US on hiyo dola.
Based on dollar, alafu tena ikakuja kwa petrol, gold, hiyo gold reserve.
Anasema hiyo dola iko based on their dollar, on their gold. Na sasa walikuja wakatoa wakafanya nini?
Waka fictional.
Kwa sababu walikuwa na print more money.
Hiyo ni Federal Reserve sasa ilifanya
Yeah, exactly. Hawana gold enough ya kubaki ile. Kwa hivyo wakasemaje, jamaa aminini tu, kwa sababu tushazoea kutumia hii dola. Kwa hivyo itabidi, kwa sababu tushazoea na hii ndo international currency ya kutrade, tuendelee nayo.
Standard.
Machizo akakubali.
Ndio hiyo sasa nakwambia ikaleta inflation, alafu cause you know the US economy iko na deni ya 35 trillion US dollar.
Yeah. Na wanalipa
Wako na deni ya 35 trillion US dollar.
What the
Sasa swali ni wanadai nani na walijikopesha wenyewe?
na kuprint.
So wanadai nani?
Wanadai dunia 38
35 trillion US. Hawadai dunia. No, hao ndio wamekopa.
Wamekopa dunia, yani all that shit.
Sasa ni nani amewapea?
Ndo hapo mwenye atajitokeza, mwenye atalipa hiyo shit atakao yeah, to the world, but no one is showing up to
They own 35 trillion US dollars. Ukiangalia sasa US. Who is going to fucking
Kudai.
pay that bill.
show up? Who is going to fucking show up na walijikopa wenyewe?
No one. Ndio sisi sasa pale unajitokeza uko na trilioni 3.
That's why inflation inakuja kila mwaka.
Yeah.
Kila mwaka.
Ah, yeah.
Bro, mimi nikikuuliza swali.
Several countries.
Mimi niko ghetto.
Hao jamaa ndo shida zote msee. Na hao ndo wenye YouTube by the way.
Tumegrow up.
Lakini podcast iko everywhere, Spotify, Apple Podcast, mahali kokote.
Tuko live.
Tuendelee.
Bro, hii Kenya tangu
Yeah. Yeah.
Tuko live.
Aze.
tuzaliwe kuna time niko sure ushainunua.
Jamani zaka tuko live eh.
Mimi nakumbuka nikinunua maziwa shilingi 12, ile maziwa kubwa.
Yeah, ilikuwa maziwa kubwa, yeah.
Sasa hii ni 65, sijui
Da,
Ni
ni 60.
check.
70.
Angalia, ona every time ukinunua
Sasa unaona sasa ilikuwa 12 shilling bana.
Ni 70 bob. Hiyo shit ni 70 bob.
cheki kila hata sasa tunaweza uliza upate 75.
Bana.
Ni 70 bob.
Mimi najua ni 60.
Ah, unacheki.
70.
Hawa Wameru wanakugonga nini?
Bana.
Unataka to bet on how much?
Sasa mimi
Finje.
200.
bro, sasa mimi nachukulia Malindi.
Huyu jamaa atakumbuka kesho lakini.
Mimi nachukulia Malindi na hata naweza kukuonyesha, sio naenda nachukua.
Mimi nataka tuchukue hapa Meru.
Wewe wapi ile go?
Sasa wewe wachukua hapa. Wewe si wachukua hapa.
Deno, ulikuwa kuna kitu ulikuwa unatuambia mara kadhaa.
Ongea, ongea, ongea,
Yeah.
Na ilikuwa tunaongea kuhusu how you get the bag, ona.
ongea bro.
Okay, mimi
Maanake hatumalizangi hiyo topic tukianza.
man, mimi okay. Professionally mimi ni driver sahii though niko shule ama nasomea kukuwa occupational therapist.
Okay.
Yeah.
Hiyo nayo ni something bro, nayo.
Very challenging.
It's something good. Imekuwa mimi mwenyewe sikuwa najua. Vile nilikuja nikaipata pata nimekuwa na interest nayo. It's good occupational therapy.
Oh, nice, nice, mazee.
Just check up on it. Iko sawa.
Yeah.
Inagusia a lot of things.
My joints, au sio?
Yep.
Si joints peke yake, vitu mingi, vitu mingi bro, vitu mingi bro.
And if you're from Watamu, yeah. Na kama mnatoka Watamu mnajua mi nafanya nini bwana.
My joints.
Mnajua mi nafanya nini bwana.
Wengine
Da.
Lakini wewe unajua I'm a jack of all trades, nimefanya vitu nyingi.
hawajui labda.
But professionally naweza sema nimefanya for long ni driver.
Yeah. Yeah. Mazee, kuna watu wamekutana naye definitely kwa hizo mafields zingine.
Yeah.
Nyingi.
For now watu wanaweza kukuhire as a driver, si ndio?
Nimekutana.
Yep.
Yeah.
For now itakuwa tricky.
Ah, mtu anaweza kupadili na.
Anaweza nipea kama nikiwa available, but kama sasa unajua saa ingine huwa nimeshikika.
Yeah.
Yuko holiday huyu jamaa na maringo na kazi. Yuko holiday.
Bro, niko holiday na next week.
Ah, narudi, unarudi.
Next week nishaenda.
Ndio hapo huyu jamaa yuko holiday ana maringo na kazi.
By the way, how is it mazee kurudi chuo like sahii najua kuna mayangin wengi sana.
Bro, mimi kama kwa hiyo ni mayangi bro.
Ama ni aje? Juu kama ulikuwa kama ule msee anakufundisha sijui mcheze
Acha tutoe usiweke hapo.
asa takata.
Je, nani Deno?
Sasa yeah, alikuwa anasema vipi ama mayangi like ni
Deno.
Mayangi no.
tough ku deal nao. Yeah.
Kuna wengine.
Kuinteract nao.
Kuna wengine sasa sasa unaona
Juu uko na experience. Mtu
Hakuna.
ukiangalia, naangalia wengine naona hii character ni ile yani venye ulikuwa after kumaliza high school ile miaka unaona hivi ndo tulikuwa sasa unaelewa.
yeah. Yeah. Unaiona tu. Yeah. Yeah, una understand yeah.
Kuna wengine wenye wanaelewa
Ah, yeah. Ni tough. Aha.
kama hiyo class mtu mwenye the oldest ako 24 bro, mimi sijui niko wapi. The oldest kwa hao ako 24 bana.
Wazee kwa ya sasa unacheka yeah.
Sasa niko like nah.
Definitely kuna gap fulani.
Gap iko. Sasa huwa naangalia nasema okay, but bado kuna watu ni wa smart hapo. Kuna watu ni wajinga nini na nini, lakini wajinga hata pia ukua.
Lakini kuna
Wajinga tu grow.
kweli hata all age.
Wajinga si wengi, wajinga si wengi.
Wajinga wako bro, wajinga tu grow.
Hata even wajinga grow old.
Wako lakini si wengi.
Even wajinga grow old.
Yeah, alafu wajinga grow old. That's very fucking true.
Bana. Na mwanzo ndo wana survive kufia haraka.
Jinsi unasikia kwa shujaa huwa kunaenda nini?
Unasemaje? Watu wakwe mafala
Kwa shujaa huwa kunaenda nini?
kilio.
Kuna makilio
Kuna misemo mingi hapo.
Alafu kwa mwoga.
ndo kunaenda sherehe, alirudi be.
Eh, hivyo ndo kunaendaga sasa.
Mazee. Sasa hata umenipoteza juu ya huo msemo wako bro. Hata si kwa tuongea kuhusu
Ah, for real, huwa ina happen hivyo. Kwa shujaa huwa kunaenda kilio, alafu kwa
Tulikuwa tunauliza hiyo gap ya
ya hiyo gap eh. Alafu vipi ama young females hawakukorogi juu unaweza imagine like how ndo like sponsor nimepata mubaba au sio?
ni korogi. Si bro, huko ni Sasa wewe utaenda utatafutana ama unajua.
Yaani usiseme wewe kutafutana. Wewe kutafutwa.
Ake kukutafuta.
Huyu jamaa looking good na zoezi nini unacheki?
Bro. Au tujenzi wachana tu. Ah, ndo kuna vitu. Unajua wengi, wacha
Uko na vituko
Kuna story.
nikwambie kitu.
Tu mwingine pia.
Acha nikwambie kitu.
Uko na vituko Gen Z for real.
Acha hata na vituko.
Wewe si ni Gen Z.
Unasikia?
Mimi si Gen Z.
Wewe ni millennial Z.
Yep. Ndo nakwambia
Basi cheki zaidi tumeelewana sasa.
Unasikia? Unaona nini?
Gen Z wako na vituko yani.
Unaona blunder ni moja.
Yeah.
Wale wengi wamemaliza shule in the like ndio wakuje, wengine ndio wamemaliza like the previous year, wengine like hawana more than 2 years nje. Halafu wanafika huko, kuna exposure ya watu wengi.
Yeah. Anaangalia tu kama ina record.
Kama ni dem amefika pale, kuna wanaume wengi.
Okay.
So juu si mimi niko Nairobi campus,
Yeah.
Yep.
kuna wanaume wengi, iko karibu na hosi kubwa, kuna madaktari, kuna watu wanawapea attention. Ai bro, unadhani
Very true.
Mwenyewe.
watashikika? Ah,
Ah, yeah.
Yeah.
achana na
Inakuwa ngumu.
Ah, kwa hivyo hakukorogi yani tuseme.
kuna wengine mimi wanikoroga.
Ah, hiyo ni nice.
Ai bro, mimi sahii point imefika, unanikoroga, unanisaidia nini? Unanisaidia kulipa bill, mimi sinaishi life yangu wewe.
Yeah.
Nini unanisaidia nini?
Vipi, utatupatia ile story ya
Tunakorogana.
Ah, Dennis, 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 Dennis.
yule wochi? Utatupatia story ya yule wochi. Check ile story ya wochi.
Ochia tena na bwana.
Sasa anasema wochi podcast.
Wewe mwenye alimkata ubao, design kwa mwenye ba.
Ochia lakini. Sasa wewe unashikaje mtu?
Mtu mjui alafu
Unaenda wapi?
Na bado yuko hiyo area.
Bado yuko.
alimkata ubao, yuko
Ah.
Bado yuko.
kwenye hata akiwa lakini anakaa na heshima zake, sio?
Bado yuko.
Si ndio?
Kweli.
Maanake ulimfanyage ba.
Lakini
Lakini pia si poa pale sasa.
lakini wale ni kula doo mzee.
Unajua hiyo story?
How much?
Wale ni kula doo. Wajua sasa huyu jamaa alinizuia.
Mm. Yeah.
Nikawa naambia mimi nataka kwenda.
Mm.
Juu alikuwa anauliza maswali, mimi sasa nishaingia.
Yeah. Sasa unataka yeah.
Like unaniuliza nini? Wale kule tushaelewana, mimi naingia, unaniuliza maswali gani? Mimi nimenyamaza.
Ah.
Ananiongelesha, mimi nimenyamaza.
Yeah.
Hao basi zangu kufika, naenda akasikia akaniita tena, akamwambia sawa nakam.
Mm. Yeah. Yeah.
So akajam juu mimi ameniongelesha hapo kama 5 minutes, mimi siongei.
Ah, yeah. Na
So ile nimegeuka naenda akanishika sweater. Tena ilikuwa ni hii ya black.
ah.
Wapi?
Wapi ile sasa?
Limeanika kule kwenye kamba.
Akanishika akanivuta nyuma. Mimi kugeuka bana nikamweka kofi.
Ubao.
Na nikamwambia achana mimi. Sasa kufanya hivyo akanizuia bado. Wao
Ah,
Ubao.
tunajaribu kuvutana sasa mabondo anafika akashika simu.
yeah. Ah, yeah.
Kushika simu ananiambia enda kesho, kesho utakujia hii simu.
Ah.
Ashakula ubao tayari.
Sasa hiyo sikia nilikuwa niko na simu mbili.
Mm. Yeah.
Mimi na upuzi yangu nikamwambia shika na hii nyingine na ukae nazo. Ndio nikaenda.
Ah.
Na ashakula ubao.
Ai.
Akakaa nayo.
Akakaa nao sasa kesho yake sasa ndo naenda kuzichukua.
Mm.
Amejam.
Mm.
Sasa alikuwa anaingia shift ya usiku.
Umemkata ubao, atakosaje kujamu?
Alikuwa anaingia shift ya usiku. Sasa aliwaambia wenzake, huyu jamaa asichukue simu mpaka mimi.
Umemkata ubao.
Yeah.
So kufika hapo huo wa mchana ananiambia hapana, mimi nimeambiwa mpaka jioni, ungoje au jioni ndo atakupea, au ndo alienda na nikangoja jioni.
Yeah. Sijui sio.
Amekuja amekasirika.
Umemkata ubao.
Sawa sawa basi, sawa basi, sawa.
Amemkata ubao.
Message delivered bana.
Amemkata ubao.
Alikuwa amekasirika. Alikula dola lakini.
Lazima
Sasa akasema ati umlipe. Ati
Ilibidi maana hiyo ilikuwa ikikuwa kesi nyingine kubwa.
elfu ngapi?
alikuwa amechukua P3 ama?
No, hakuwa amechukua P3 lakini ingeleta some really fucked up issues.
Ah. Yenyewe. Pia sasa hao need all that drama. Ni fresh venye check hiyo pet.
Alikufa hapo mbili mzee.
You got some temper.
Yeah, check lakini ona.
Juu walikuwa wawili ilibidi nijenge kila mtu tenga.
Lakini ona yenyewe si poa violence.
You know how expensive that is. Alafu bado wewe ndo umelipia ile venue yenye wakati wa ubao.
Bana.
Ubao.
Mazee, yani bado unamlipa salo pia.
Na mimi ndo bado bana.
Alote. Unamlipa pesa vibao. Alafu umemkata ubao.
It's full.
Yeah, it's fine.
Yeah.
Na hiyo imejaa. Hii ya leo nayo.
Hayo iko sawa.
Sasa ngapi?
God.
Karibu, takwambia tu karibu, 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 takwambia tu karibu, yeah. Oya karibu. Na ukikaribia usiharibu, mgeni njoo, mwenyeji apone, lakini kwangu mimi ndo nakutibu, hakuna cha nasibu, ey. No. Ujue lonsibu, ey. Yeah. So usinishobokee, ukileta ufala nitatokea. Nikwambia tu karibu, na ushafika ndani ya